Hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Suleiman bin Harb, kutoka kwa Shu'ba, kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Anas. Wote wamemsimulia. Suleiman amemsimulia Abu al-Bukhari, Shu'ba amemsimulia Suleiman, na amepokea kutoka kwa Qatada, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma bu'itha nabiyyun illa andhara ummatahu al-a'war al-kadhab, hakupelekwa, hakutumwa mtume yoyote isipokuwa aliuonya, aliuhofisha umati wake na yule aliyechongo mrongo, chongo al-a'war, yule mwenye chongo al-kadhab, aliyemuongo, yani al-Masih ad-Dajjal. Kisha akasema ala innahu a'war, fahamuni kwamba yeye ni chongo, ana jicho moja. Yeye Masihu ad-Dajjal ana jicho moja, ni chongo. Wa inna rabbakum laysa bi'awara, na kwa hakika Mola wenu si chongo, si chongo, anayo macho mawili, na chongo ni yule mwenye jicho moja. Sasa Mola wenu ana macho mawili. Akija Masihi Dajjal akijidai kwamba yeye ndiye Mungu wenu, ndiye Mola wenu, mfahamu kwamba yeye ni muongo kwa sababu ana jicho moja. Hiyo ndio maana ya hadithi hii. Wa inna rabbakum laysa bi'awara, na hakika Mola wenu sio chongo, hana jicho moja. Wa inna baina ainaihi maktubun kafir, na hakika kati ya macho yake pameandikwa kafir. Ile sehemu ya katikati, jicho moja limepofuka, jingine ndilo ambalo limebaki. Sasa katikati pameandikwa kafir. Zimekuja riwaya nyingine kama tutakavyoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tahajja, amesoma kwa hija, ameandikwa kaf fa ra, akasoma kwa tahaji Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqra'uhu kullu muslimin katibun wa ghairu katib, anaweza kusoma maandishi hayo Muislamu yoyote, awe anajua kusoma au hajui kusoma, akimwona tu utaona ameandikwa pale kafara, para kaf na fau na ra kwenye uso wake, kuonyesha hili ni jikafiri, jimasihi Dajjal jikafiri. Kwa hiyo hapa pana mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ndilo lilotuvutia kuitaja hadithi hii, nayo ni kuithibitisha sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba lahu ainani nadhiratani, ana macho mawili Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni sifa katika sifa zake, kama tulivyoeleza katika wajhi kwamba anao wajihi Allah subhanahu wa ta'ala yaliqu bijalalihi wa adhimi sultanihi, unaolingana na utukufu wake. Na sisi hatujui macho yake yakoje, wala hatujui wajihi wake ukoje, kwa sababu hatumjui yeye yukoje, hatujui dhati yake. Kwa hiyo tuondoshe kwenye fikra zetu kwamba ni kama wewe. Hawezi kuwa kama wewe kwa sababu wewe ni kiumbe na yeye ni muumba. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hapana mfano wake Allah kitu chochote, hapana kitu chochote kilicho mfano wake, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kuona. Kama vile unavyoamini kwamba yeye anasikia, na hapo hapo unaamini kwamba kusikia kwake si kama unavyosikia wewe. Unaamini kwamba anaona na kwamba kuona kwake si kama kuona kwako wewe. Kuona kwake au kusikia kwake na kuona kwake kunaendana na dhati yake.
Basi hivyo hivyo thibitisha sifa zote. Lakini akili yako ikikupelekea kwamba hasikii ila kama unavyosikia wewe, wewe lazima uwe na masikio. Masikioni ukitia nta usikii tena. Wakizungumza watu 10 kwa wakati mmoja, utaambia bana, subirini kwanza, zungumzeni mmoja mmoja, kwa sababu hutaelewa. Huko ni kusikia kwako kibinadamu, ambapo usikivu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni tofauti. Hakuna kinachompita yeye, anawasikia waja wake wote kwa lugha zao zote subhanahu wa ta'ala. Kusema waja wake wote, majini na watu, wanyama, ndege, wadudu na kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala anakisikia na hakuna kinachompita. Ya'lamu ma fi dhamiri wa yasma'u, bali anayajua yaliyomo katika nyoyo, katika moyo, na anasikia. Bali hata mazungumzo yako ya moyoni anayajua, unapozungumza na unaponong'ona, Allah subhanahu wa ta'ala anajua, anasikia wasema nini kwa siri na kwa dhahir. Kwa hiyo kama vile unavyoamini na kukubali kwamba Allah ni as-Sami'u tena ni al-Basiru, sawa, ukathibitisha usikivu wake na ukathibitisha kuona kwake kwa vile inavyolingana na yeye alivyo dhati yake, basi hivyo hivyo utakiwa uthibitishe macho yake kwamba ana macho. Sasa akili yako ikikupelekea hayawi ila kama yangu, basi ujue wewe ni mushabbih, wewe ni mwenye kumfananisha Allah na kiumbe, mumathil, wewe umechezewa na sheitani. Alafu akili yako haraka haraka ikakupelekea kwamba maadamu sasa nikithibitisha hivi ikiwa kama mimi, basi itakuwa sasa si, itakuwa hana. Sheitani anaendelea kukuchezea. Kwa hiyo unatakiwa uzipitishe aya hizi au hadithi hizi na aya nususi zote zilizokuja kuelezea sifa za Allah, uzipitishe kwenye dhahiri yake au dhahiri zake bila ya kupondosha wala kupindisha wala kufananisha. Hilo ndio jambo kubwa anatakiwa Muislamu sunniyun alitangulize katika maisha yake kila siku anapotaamal na nususi za kisheria. Hadithi inatufundisha kwamba, inakanusha kwamba Allah sio chongo. Na ukishasema kwamba si chongo, ina maana ana macho mawili, na ndiyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu. Lugha inatufundisha hivyo. Na kadhalika imekuja riwaya nyingine kusema wazi kabisa, kwa sababu kuna wengine wanatafsiri a'war kwa maana ya aib, kwamba ana kasoro. Kwa hiyo a'war hapa ni maana yake ni kasoro, sio uchongo. Lakini wanakadhibishwa na riwaya nyingine zilizokuja, kwa sababu hadithi imekuja riwaya nyingine, a'waru al-aini al-yumna, ni mwenye chongo kwenye jicho la kulia, la kushoto ndio liko limesalimika, lakini la kulia lile lina chongo, jicho la Masihu Dajjal. Kwa hiyo inazungumziwa hapo ni macho, na ikiambiwa chongo ni kwamba moja halipo. Umefahamu? Sasa ukisema kwamba si chongo, kwamba yote mawili yapo, yanaona. Nyingine zilibaki ni shubuhat. Ikifika wakati wake kujibu, tutakuja kuzijibu mara nyingine insha Allah. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ambacho kimetajwa hapa ni huyu al-Masihu ad-Dajjal. Ni fitnatun adhima, fitna kubwa katika umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna nabii yoyote isipokuwa aliushautahadharisha umati wake na Masihi ad-Dajjal. Jamani, kuna Masihi ad-Dajjal, mtahadharini huyo mpotoshaji, atawapotosha watu na kuingiza watu kwenye kufuru. Ombeni sana Allah awakinge na awahifadhi na shari zake, na sifa zake ziko hivi na hivi na hivi. Kila nabii Mpaka alipokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akaja akatutahadharisha kuhusu kiumbe hiki. Ndipo pale tukawa sisi katika swala zetu za faradhi na za sunna, tunaposwali mwisho katika dua zetu tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam al-isti'adhatu min arba'in, kuomba au min arba'in khisal, kuomba hifadhi, kuomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na mambo manne. Katika mambo manne ambayo unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni mwa swala yako kabla ya kutoa salamu, unamuomba akukinge Allah wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal, akukinge na shari ya mtihani wa Masihi ad-Dajjal. Sasa Masihi ad-Dajjal Mtume sallallahu alaihi wasallam amemueleza kwa kirefu ili tumjue katika sehemu mbalimbali, katika hadithi mbalimbali. Naye ni kiumbe mwanadamu, sio gari moshi, sio treni kwamba treni ikaitwa Masihu Dajjal au television ikaitwa Masihu Dajjal. Ni kiumbe binadamu hasa Masihu Dajjal, mtu. Na kuna watu walimuona katika masahaba, walishamuona Masihu Dajjal kama ilivyokuja katika hadithi ambayo nitaisoma hapa ya Fatima bintu Qais, dada yake Ad-Dhahhaku bintu Qais. Wal hadithu akhrajahu Muslim fi sahihihi katika babu al-Jassasa au kisa cha al-Jassasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuelezea huyu bwana Fatima bintu Qais radhiyallahu anha, alikuwa ni katika wale watu wa mwanzo waliofanya hijra. Sawa, katika watu wa mwanzo waliofanya hijra. Sasa siku moja bwana mmoja akiitwa Amir bin Sharahil al-Sha'bi, Amir bin Sharahil al-Sha'bi alimuuliza, alimuomba Fatima bintu Qais amsimulie hadithi aliyoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hadithi hiyo Fatima hakumsikia mtu mwingine yoyote, kamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe moja kwa moja. Nimsimulie hadithini hadithan sami'tihi min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la tastanidihi ila ahadin ghairihi, au ila ahadin, kwa yoyote, ghairihi, asiyekuwa yeye. Niambie, nisimulie hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatima akamwambia, ukitaka nitakufanyia hivyo. Akasema nataka. Na akamuelezea kisa, akasema mimi nilipewa talaka, nikawa nakaa eda nyumbani kwa Ibn Ummi Maktum. Ilipokwisha eda yangu, nikasikia mlinganizi anayelingania ambaye ni munadi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nilikuwa katika safu za wanawake ambazo ziko nyuma ya wanaume. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwisha kumaliza swala yake, akakaa juu ya mimbari pale, akawa anacheka. Akishamaliza kuswali, akaenda kukaa kwenye mimbari, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anacheka. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyalzam kullu insani musallahu, kila mtu alazimiane na mahali aliposwali, asiondoke, kila mmoja akae mahali pake pale pale. Watu wote wakakusanyika pale. Kisha akawauliza, atadurun lima jama'atukum, je, mnajua kwa nini nimewakusanya? Sikutaka muondoke hapa. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, watu wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inni wallahi ma jama'tukum liraghbatin wala rahbatin, mimi sikuwakusanya hapa kwa ajili ya kuwapendezesha wala kwa ajili ya kuwatisha. Walakin jama'tukum lianna Tamiman ad-Dariya kana rajulan nasraniya, Asema lakini nimewakusanya hapa kwa sababu huyu Tamim Ad-Dari, Abu Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari, alikuwa ni mnasara huyu. Asili yake ametokea sehemu za Sham huko, alitokea Sham huyo, katika miji ya Warumi. Tena katika sifa alizonazo alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nigaie sehemu katika mji, katika nchi ya Palestina. Endapo Waislamu wataiteka nchi ya Palestina ikawa chini ya daula ya Kiislamu, mimi nikatie kipande kuwe kwangu hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kipande hicho ni cha Tamim, mpeni mahali fulani na mahali fulani. Wakati wa Abu Bakar likashuhudiwa hilo, akasema ni kweli, na kuna watu wakaja kushuhudia ni kweli, tumesikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, apewe, kwa tumempa sisi, tutampa. Wakati wa Umar ikafunguliwa Palestina, Baitul Maqdis, akakatiwa kipande chake yeye na familia yake, Ad-Dariyin. Kwa hiyo Tamim bin Aus ad-Dari alikuwa ni mnasara kutoka huko miji ya Warumi wa Byzanti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu Tamim kana rajulan nasraniyan, alikuwa ni mtu mnasara. Fajaa fabaya wa aslam, akaja hapa akala kiapo cha utiifu akasilimu. Wahadathani hadithan wafaqa alladhi kuntu uhaddithukum an masihi ad-dajjal, akanisimulia mimi hadithi ambayo imeafikiana na yale ambayo nilikuwa nikiwasimulieni nyinyi kuhusu Masihi ad-Dajjal. Asli ya riwayatul akabir an al-asaghir, kama ilivyokuja katika mustalahu al-hadith, riwaya ya watu wakubwa kupokea kutoka kwa wadogo, asli ni hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea kutoka kwa nani? Tamim bin Aus ad-Dari, anasimulia kutoka kwake. Kwa hiyo huyu Tamim amenisimulia mimi, hadathani annahu rakiba fi safinatin bahriyatin ma'a 30 rajulan min lakhmin wa judham. Amenisimulia Tamim kwamba walipanda katika jahazi baharini, jahazi la huko baharini, akiwa pamoja na watu 30 wa kabila la Lakhm na Judham. Fadhahaba bihim al-mawju shahran fi al-bahr, mawimbi yakawapeleka mwezi mzima baharini. Bahari ilichafuka, wakapigwa na mawimbi mwezi mzima, jahazi yapelekwa tu, yapelekwa tu, hawajui wanakwenda wapi kwenye bahari, wakiwa watu 30 na mashua yao. Thumma arfa'u ila jaziratin fil bahr, kisha wakaweka wakatia nanga katika kisiwa kilichopo baharini. Hatta maghrib ash-shams fajalasu fi aqrab as-safina au aqrab yudhammi ar-ra'i, wakakaa kwenye kihero kitaje katika matishali, kijijahazi kidogo, katika yale majahazi. Huwa ukienda bandarini utaona meli kubwa zinakaa mbali kule, zinafunga kule mbali, pengine kwa sababu ya kina hapa. Alafu inakuwa vijahazi vidogo vinawachukua makapteni wale na watu wengine, vinawaleta huku. Zile zinaitwa matishali, ndio aqrab, au vihori vile vidogo, matishali maarufu, umeelewa? Kwa hiyo wakapanda katika matishali zile, fadakhalu aljazira, wakaingia kwenye kisiwa. Wakafika kwenye kisiwa pale, hawajui ni nchi gani, mbali huko, lakini walikuwa wakipelekwa upande wa mashariki. Bahari ilichafuka, wakapelekwa upande wa mashariki. Sasa haijulikani waliangukia Fiji huko, visiwa vya Samoa au visiwa vya Tonga, ndio mbali huko kwenye international dateline. Hawamjasoma jiografia hiyo. Visiwa vya Samoa huko, Tonga, Fiji, mbali kabisa huko, sijui wapi huko, lakini mashariki. Basi wakapelekwa huko. Falaqiyatuhum dabbatun kathiru ash-sha'r, akakutana na wao mnyama mwenye nywele nyingi. La yadruna ma qubuluhu Min duburihi min kathrati ash-sha'r, hawajui mbele yake ni wapi, nyuma yake ni wapi, kwa sababu ya wingi wa zile nywele zake. Wakamwambia wailak ma anta, nani wewe? Faqalat ana aljassasa, yule mnyama akawajibu mimi naitwa aljassasa. Adhana vile.